Mbariki Mungu kwa ajili ya neema yake kwa siku njema ya leo ambayo ameifanya kuwa ni njema. Mshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop pamoja na mchungaji na viongozi kwa kupata kibali na neema cha kuweza kusimama mbele yako asubuhi ya leo. Lakini pia nambariki Mungu kwa ajili yako. Tazama jirani yako, mwambie nambariki Mungu kwa ajili yako. Licha ya mafuta na upako, neema na kibali na upendeleo ambao Mungu amewachilia kwako, lakini umeamua kunyenyekea na kuketi na kusikiliza. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kusema hivyo, naomba tumshangilie Kristo makofi kwa kazi nzuri ambayo amefanya. Basi tutakwenda kuangalia jambo moja ambalo nasema kwa tunaandika katika kichwa cha somo, nasema nafasi ya rafiki katika kuliishi kusudi la Mungu. Nafasi ya rafiki katika kulifikia au kuliishi kusudi la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Alituumba ili tuishi duniani, lakini alipotuumba na kutuweka duniani, ipo jukumu ambalo aliachilia kwetu. Ipo picha, ipo taswira ambayo Mungu anapoiona, anapotazama, anaiona kwetu. Hiyo picha inaitwa kusudi. Lakini pia sisi tunayo picha kwa habari tunavyojiona sisi mbele zake, kwa habari tunavyojiona sisi kwake, kwa habari tunavyojiona sisi katika hatua ambayo tunaiendea. Hiyo picha tunaita maono. Kuna picha nyingine ambayo mimi sioni wala yeye haioni kwetu, ila wale tunaoshirikiana nao na ambao tuko nao wanaiona. Hiyo picha inaitwa mtazamo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanadamu hatukupewa vyote, tumepewa kuhitajiana na tumepewa kukamilishana, ndio tukawa na marafiki. Tunahitaji marafiki. Kwa nini tunahitaji marafiki? Kwa sababu ni mahitaji ya kibinadamu. Ukisoma katika Mathayo 22, sorry, 37 37 na 38 anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nafsi yako, na jirani yako kama nafsi yako. Na maana moja la hitaji la kibinadamu anahitaji kupendwa, si ndio? Na kwa sababu anahitaji kupendwa, naye anahitaji kurejeshewa alichokitoa, kinaitwa upendo. Lakini tunahitajiana kwa sababu tuweze kukamilishana, tuweze kuenenda kama vile ambavyo tunahitajika, tuweze kusaidiana na kushirikiana. Mhubiri 4:9-10 anasema watu wawili ni heri wawili kuliko ni mmoja, kwa maana mmoja angukapo mwingine atamuinua. Kwa hiyo tunahitaji marafiki kwa sababu tunahitaji kubebana nao, watusaidie, watukamilishe, watufikishe tuweze kufika katika kusudi la Mungu. Hili jambo lingine tunajifahamu wenyewe, lakini kuna viwango ambavyo hatujifahamu. Marafiki watatukosoa, marafiki watatufundisha, marafiki watatuelekeza. Rafiki wa kweli yule anakusaidia na kukuelekeza. Rafiki wa kweli ni yule aliye kwa ajili ya kukufundisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tunahitaji marafiki pia kwa ajili ya kujifunza na kujiendeleza. Kuna kiwango ambacho umefika, inahitaji aliyekutangulia au aliyekuzidi au mwenye uzoefu au mwenye maarifa kukuzidi hapo aweze kuendelea. Sasa kwa bahati nzuri au kwa bahati mbaya ni kwamba Mungu mwenyewe kwamba hakuna rafiki anaweza kumwacha mtu akiwa neutral. Yaani hakuna rafiki anaweza kuingia kwako akaingia kwangu akaniacha kama alivyokukuta au akakuacha alivyokukuta. Anaweza akakuathiri, kwa maana anaweza kuharibu, anaweza akakujenga. Ni kwa kiwango gani madhara yanatokea inatokana na ni kwa kiwango gani mmoja anamdominate mwenzake. Kabla hujamkataza mtoto kuambatana na marafiki ambao huwataki waambatane nao, fuatilie nini chanzo cha urafiki wao. Bwana Yesu apewe sifa. Kama chanzo ni mazingira, ni rahisi, utamhamisha, utamtoa shule A, utampeleka shule B.
Kama chanzo cha hao marafiki wabaya ni nafasi, ni swala dogo, utamkemea, utamchapa, yataisha. Lakini kama chanzo cha urafiki ni tabia, ushughulikiaji wake ni tofauti. Usitegemee kwa kuhamisha, utahamisha shule zote, utamhamisha mikoa yote, ataenda kule, atakutana na marafiki wengine. Kwa sababu ya tabia, utu wa ndani. Kinachopaswa kufanyika ni kubadilisha kwanza utu wa ndani. Utu wake wa ndani unapobadilika, Bwana Yesu apewe sifa, automatic ile nafsi inaacha kuambatana na wale watu, itaambatana na watu ambao wanataka. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa pamoja na hayo kuwa na marafiki, Mungu anaruhusu, na kwa sababu hiyo anasema, soma katika Isaya anasema, utakieni mzuri amani, kwa maana kupata kwao amani ndiko nanyi mtakuwa na amani. Hivyo kwa sababu hiyo basi Mungu kila siku atahakikisha anaachia amani kwa marafiki zao. Kwa sababu gani? Anajua nafsi yako imeambatana nao, hivyo kuumia kwao kunapelekea kuumia kwako. Sasa ili usiathirike, atawalinda. Tuna aina mbalimbali za marafiki, lakini kwa leo tutaangalia tu aina tano za marafiki. Okay. Rafiki, aina ya kwanza ya marafiki wanaitwa marafiki wa mbali, peer friends, kwamba ni marafiki wa mbali. Utapata katika Luka 6:14, 17. Hao marafiki wa mbali ni wale marafiki ambao mnashirikiana nao katika shughuli na ratiba mbalimbali. Kuna msiba utakutana naye, mtashare, itaisha. Kuna sherehe utakutana nao, mtasaidiana, itaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna aina ya pili ya marafiki wanaitwa casual friend, marafiki wa kawaida. Hawa unapata katika Luka 1, Luka 10 mstari wa kwanza na mstari wa 17 na 20. Luka, hawa wale marafiki, hawa marafiki wa kawaida, wale marafiki ambao anakuwa rafiki na wewe anapokuwa na jambo lake, likiisha tu, kama alikuwa anakupigia simu hatakupigia, kama alikuwa anatumia message hatakupigia, utamuona. Ikiwezekana hata nyumbani kwako utamuuliza, mtumishi, tuna ugomvi. Bwana Yesu apewe sifa. Okay. Aina ya tatu ya rafiki tunaita mentor friend, marafiki ambao ni washauri, marafiki washauri, mentor friend. Mentor friend tunapata katika Kutoka 24:12 mpaka 18 na Kutoka 33:7 mpaka 11. Hawa ni wale marafiki ambao amekuzidi aidha kiufahamu, uzoefu, maarifa. Kwa mfano mdogo katika ile Kutoka ukisoma utakutana na habari ya Yethro na Musa, kwamba Musa alikutana na Yethro. Yethro alikuwepo kwa ajili ya kumsaidia Musa kufanya kazi yake, kwamba alikuwa kama mshauri wake. Lakini mwingine ni rafiki, tunaita marafiki wa moyoni au intimate friend, kwamba ni wale marafiki wa ndani wa moyo. Anawezekana akawa ni rafiki mke, rafiki mume, rafiki mpenzi, rafiki mtoto, rafiki, yani baba anapokuwa na rafiki ambaye ni mtoto wake, au mtoto anapokuwa na rafiki ambaye ni mama yake au mzazi, yani kuna uhusiano wa damu pale. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu aina ya tano ndio wale ambao tunawaita marafiki wa karibu, best friend. Kila rafiki ana nafasi yake katika maisha yako, na kila rafiki utakutana naye kwa wakati wako. Lakini kinachotofautisha, jambo la kwanza, upendo. Kinachotofautisha rafiki yako na mtu mwingine, kwa nini wengine wasema rafiki zako ila huyo rafiki yako? Upendo, kiwango cha wewe kumpenda na kupendana. Jambo la pili, uaminifu, kwa maana ya loyalty, kwamba unamwamini mtu. Ndio maana rafiki yako ni rahisi kumshirikisha mambo yako kuliko ndugu yako. Yaani baba unaweza kuwa na mtoto, kuna situation mtoto anapitia, rafiki zake wote wanajua, wewe inapita hata miaka 5 huna taarifa nazo. Tena na mengine mpaka yalishaisha, unasema na hii ilikuwepo, mbona mkuniambia? Sio nafasi. Ulikuwa ni baba kwa maana mlezi, Ulikuwa ni baba kwa maana ya mwangalizi, ulikuwa ni mama kwa maana ya mlezi, ulikuwa ni mama kwa maana ya mzazi, lakini haukuwa rafiki. Ndio maana mengine. Lakini jambo la tatu ambalo linatufundisha rafiki na watu wengine ni mfunguko wa nafsi. Ni kwa kiwango gani nafsi yako imekuiachia? Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yohana sura ya 15 na mstari wa 10 na tutasoma 13 alafu tutasoma na mstari wa 15. Biblia inasema hakuna aliye na upendo mwingi kuliko huu wa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki zake. Ninyi mmekuwa rafiki zangu mkitenda niwaamuruyo. Yesu Kristo mwenyewe anasema, siwaiti tena watumwa, kwa maana mtumwa hajui atendalo bwana wake, lakini ninyi nimewaita rafiki, kwa kuwa yote niliyoyasikia kwa Baba yangu nimewaarifu. Kwa nini Yesu anatuita rafiki? Kwa nini Yesu ameamua kuutoa uhai wake kwa ajili ya rafiki? Kwa sababu ya upendo wake, kwa sababu ya imani yake kwetu. Anatuamini tunazo nguvu, tunao uwezo wa kumshinda mwovu, tunao uwezo wa kuendea ulimwengu, tunao uwezo wa kuitangaza habari yake, tunao uwezo wa kushiriki katika kuwatangazia maskini habari ya kufunguliwa kwao. Lakini anasema siwaiti tena watumwa, bali rafiki. Kwa nini Yesu anatuita kuwa rafiki? Yale yote aliyoyasikia kwa Baba, yale yote aliyoyaona kwa Baba ametuambia. Kusudi lake la kukomboa ulimwengu, anaendelea na mpango aliopewa na Mungu wa kuhubiri Injili huko alipokuwepo. Akiwa katika Injili, Biblia inasema akaletewa taarifa kwamba rafiki yako Lazaro hawezi. Bethania. Kumbuka kusudi la Mungu ni kuwakomboa watu, lakini yapo maono ya Yesu kwa habari ya rafiki yake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kwa sababu kusudi la Mungu ni kuwakomboa watu, anapelekewa taarifa za Lazaro katikati ya huduma, na anapopelekewa taarifa ya Lazaro, Lazaro ni rafiki yake. Moyoni unaona moyo unaanza kuumia kwamba ninaendelea na huduma, ninaendelea na kazi, lakini rafiki yangu hajiwezi. Katika hali ya kibinadamu, kama hujatambua kusudi la Mungu, unaumia kwamba pamoja na kwamba niko hapa, lakini kuna kitu hakiko sawa sehemu. Na ndio maana nikasema pamoja na yote, Mungu bado atawalinda marafiki zetu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hataki uumie, hataki mtoto wake upate shida. Anataka unapotimiza kusudi lake uwe na utulivu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anapewa taarifa, akaendelea na injili kama ilivyokuwa, akaletewa taarifa Lazaro amekufa. Ni rafiki yake, anaendelea na huduma. Akiwa pale akawaambia wanafunzi wake, anaambia hivi, twendeni Bethania, twendeni Bethania tukafanye nini? Rafiki yetu Lazaro amelala, tukamwamsha. Kwa lugha rahisi, tukamfufua. Angalia wanafunzi wake walichomjibu, angalia watu wake wa karibu walivyomjibu. Juzi juzi wakwambia Wayahudi walitaka kukuua huko Bethania. Kusudi la Mungu Lazaro afufuke. Kusudi la Mungu ajitwalie utukufu kupitia kifo cha Lazaro. Haijalishi amechukua muda gani huko kaburini, haijalishi amekuwa kuwa hawezi. Kikubwa ni kwamba akahubiri injili Bethania, afanye muujiza kwamba Lazaro afufuke na awe mzima. Wanaanza kukumbushia, juzi juzi askari walikuwa wanataka kukuua. Kwa nini? Kwa lugha rahisi walikuwa wanatengenezea uhalali kwamba si salama sana kule, usiende, ni vyema ukabaki hapa. Wakati mwingine Una kiu na shauku. Mungu ameweka kusudi kwamba anataka kutumia wewe kupitia kuinua katika viwango vingine vya kiuchumi. Unafikiria kwamba nataka nikaanzishe biashara nyingine, naanzisha kwa kipindi hiki kuna corona, wateja si wengi sana, kwa hiyo usipoteze hela katika biashara yako. Wakati mwingine unataka kujiinua au kuongezeka katika kiwango cha huduma, unataka kutafuta Mungu kwa habari ya huduma yako, kwa habari ya kwenda katika hatua nyingine. Nakuja pia anakuambia kwa kipindi hiki huwezi, muda ushaenda, wache wengine waweze kufanya. Unadhani unaweza kufanya? Kwa nini? Anatafuta uhalali wa kwa Kiingereza wanasema kukutengenezea comfort zone, yaani kiwango cha kustarehesha, ikiwa hakuna kusudi, hakuna jukumu ambalo umelikamilisha. Na ndicho walichokuwa wakikifanya, wakijaribu kufanya wanafunzi wa Yesu kwa Yesu, kwamba wanajitahidi kumtengenezea sababu, kumtengenezea udhuru. Na Yesu alikuwa na uwezo wa kusema kwamba jamani, Martha, kweli Lazaro amekufa rafiki yangu, nilikuwa na mpango kabisa, nilikuwa na nia kabisa ya kumfufua, lakini si mnakumbuka juzi juzi askari huko walikuwa na mpango wa kuniua, wangenikubalia, lakini bado kwa Mungu angemhukumu, kwa sababu Mungu anahukumu kwa kile ambacho sio ulitaka kufanya, no, kwa kile ulipaswa kukifanya. Ulipaswa kuokoa. Haijalishi walikuwa, haijalishi walikuwa na nia mabaya, haijalishi walikuwa na mpango wa kukuumiza, haijalishi walikuwa ni kwa sababu gani, bado Mungu anakuhukumu kwa hilo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndivyo ilivyokuwa na ndivyo ilivyo kwamba katika maisha yetu kuna viwango ambavyo Mungu anataka kufika tufike ili kuweza kulifikia kusudi lake. Inafika hatua mwishoni, rafiki mwanafunzi mmoja akamwambia, twendeni tukafe naye. Yaani wewe umeamua kutuua Bwana, twende. Lakini kweli walipofika kule walikufa. Wakati mwingine marafiki tunakuwa nao wanaamua kukutia hofu juu ya mradi ambao ulikuwa nao. Ulikuwa na wazo zuri sana biashara, ulikuwa na wazo zuri sana la kuinuka kiuchumi, ulikuwa na wazo zuri sana la kuinuka kihuduma, ulikuwa na wazo zuri sana kwa habari ya familia yako, ulikuwa na wazo zuri sana kwa habari ya ukoo wako, ulikuwa na maono makubwa sana kwa habari ya hatua ambayo ulikuwa unakwenda kufanya, ulikuwa na maono makubwa sana kwa habari ya hatua ambazo unataka kuzichukua kwa habari ya nchi, ulikuwa na maono makubwa sana kwa habari ya kiwango ambacho ulichotaka kutembea kwa miaka 5, miaka 10 ijayo. Lakini yuko pale anakutia hofu, si ukumbuki kwamba alikupanga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama utasikiliza ile hofu na ukaacha kusikiliza kusudi la Mungu, hautatumia muda kutafuta mpango wa Mungu kufika. Biblia inasema hivi, Ayubu 42 mstari wa 7 anasema hivi, kisha Ayubu akawaombea rafiki zake, Bwana akaurejeza uteka wa Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitu ambacho Mungu anataka tujifunze, tutenge wakati wa kuombea rafiki zetu. Haijalishi wanatuudhi kwa kiwango gani, haijalishi tulipoachana nao walituudhi kwa kiwango gani, haijalishi wakati mwingine tunawasaidia hawana shukrani, haijalishi kwa wakati gani tunashirikiana nao wanatufurahia na kutushangilia kwa wakati gani, lakini hatuwezi kupata portion ambayo Mungu amekusudia kama hatutakumbuka kuombea. Kwa nini? Kwa sababu hujui ni nia gani imefichwa ndani yake, aidha kukuhamisha au kukuondoa katika kusudi ambalo Mungu anataka. Na ndio maana katika wa Yohana 15:15 anasema siwaiti tena watumwa, yaani sitengenezi gap baina yangu mimi na nyie, bali ninachofanya ninawaita rafiki, niko tayari kushirikiana na nyie hata kama hamko tayari kusikia, niko tayari kushirikiana nanyi hata kama kwa namna dunia mlionekana mmepata hasara. Ni kweli ulimwengu umewakataa, ni kweli dunia iko kinyume na nyie, ni kweli mkionekana ni kama watu waliochanganyikiwa, lakini nipo kuwatuliza, nipo kuwapa tumaini, nipo kuwaunga mkono, nipo kuwashika mkono pale ambapo mnaonekana kwamba hamfai, nipo.
Kama tumeonekana kwamba ni watu ambaye wakufa usiye na tumaini, lakini yupo kutupa tumaini, yupo kutuinua kwa nafasi nyingine tena. Hata kama alituamini kwa mara ya kwanza, unajua rafiki anaweza ukakuamini alafu ukamfanyia kosa asiwe tena marafiki naye, lakini hata kama alituamini na tukasimama kinyume na yeye, bado anatoa nafasi ya pili, bado ametoa nafasi ya pili. Kwa nini? Kwa sababu upendo wake kwetu ni thabiti, kusudi lake ni amina na kweli, na yeye ndio anayejua njia tunayopaswa kuendea, yuko tayari kutuongoza. Bwana Yesu.